Mtu anaweza akamfanyia khiana mtu, khiana ambayo inaweza ikapelekea mauti yake, kwenda kumsemea mtu uongo. Sio kufanyiana khiana hivyo mpaka serikalini huko, mtu anakwenda kumsema ndugu yake, huyu ana tabia hizi na hizi, ili ndugu yake afungwe tu. Watu wa karibu yetu kabisa. Mambo gani haya? Hii dini gani hii? Dini gani hii? Itatusaidia nini? Na ili iweje? Wewe utaishi miaka mingapi hapa? Tuna miaka zaidi ya 60, una akili unakuwa mjinga mjinga lufalofa tu. Kuna mtu ana miaka zaidi ya 50 katika umma huu akawa anajigamba. Mbona mguu mmoja uko kaburini, mwingine uko duniani? Haya mambo ndugu zangu, tuambiane, tumuogope Mungu. Sisi wa kupita. Tumuogope Mungu, sisi wa kupita. Hizi njaa za kuzitoa tumboni unaziweka akilini, tutaumia. Tutabaki na Uislamu wa majina. Na dini hii ni safi. Sisi ndio tunatia madoa ndani ya dini hii. Hili jambo halikubaliki. Lazima tubadilike. Ndugu zangu, nakuhusieni tubadilike kabla hatujaenda akhera, tubadilike. Akhera kuna hali mbaya sana, si mchezo, si picnic. Ukienda na mambo ya ajabu ajabu utazama tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Muadh bin Jabal, ya Muadh jaddid safina fa inna bahran amiq. Muadh, tengeneza matendo mazuri, bahari tunayokwenda na kina.